Yeah.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Ya, ukiangalia hapo nimeimba tayari sauti, nimeimba sauti tatu, sawa? Kuna watu wanashindwa wanachanganya, wanashindwa kuelewa kati ya sauti ya tumboni na sauti ya kichwani na sauti ya shingoni. Leo hii nataka nikuelekeze kwa habari ya hiyo diaphragm voice, alafu head voice pamoja na hard voice. Kwa mfano, ya, jina langu naitwa Kenan Meshaki au kwa sasa ni maarufu kwa jina la Baba Rebecca. Ya yule mtoto ambaye ana trend sasa kwa uimbaji mzuri akiwa na umri mdogo sana, sawa. Kwa hiyo sasa kwa mfano, sikia.
Ha, ha.
Hiyo ni sauti ya tumboni lakini ni soft voice.
Ha, ha.
Sawa. Na ukiangalia utagundua ina hewa nyingi, yani ina hewa nyingi, yani hewa imetangulia kutoka katika ukubwa alafu sauti iko nyuma ya hewa.
Ha.
Sawa.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Kwa hiyo maana hii inakuhitaji kwanza uwe ni mtu wa mazoezi sana, sasa kuruka kamba na nini kwa vijana hata push up. Kidogo inafaa kina mama kuruka kamba ili kupata hiyo, kwa sababu inakutakiwa uwe na pumzi ya kutosha.
Ha.
Sawa, hiyo ni sauti ya tumboni lakini ni soft. Lakini hapa hapa tumboni naweza nikatengeneza hadi, lakini ikiwa hapa hapa tumboni.
Ha.
Sawa.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Ha, ha, ha.
Alafu
ha.
Ina maana kwa mfano sasa cheche labda mnataka kuanza, mnasema tufanye ile unison, ile sauti moja ya watu wote. Kwa hiyo maana yake unapofanya na sheria yake pia unapofanya hii nani soft voice, maana yake lazima uwe karibu na microphone yako, sawa? Kwa sababu hapa unatumia pumzi kubwa sana, na ukiwa mbali, kwa sababu kinachotoka kidogo, hiyo toni itashindwa kupatikana. Kwa hiyo lazima nisogelee mic.
Ha.
Unasikia?
Ha.
Sawa.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Ya, siko kufundisha hizo nani runs sijui nini. Mimi niko kufundisha hizo aina za sauti. Lakini inapokuja kwenye hadi, lakini iko hapa kwenye diaphragm itakuwa
ha.
Lazima nirudi kidogo, sawa? Kwa hiyo
hakuna, hakuna, hakuna kabisa, oh, hakuna usiloweza.
Sawa, kwa hiyo hapa nabakiza sauti mbili. Kuna hii ya kichwani ambayo inaitwa head voice. Yaani ni ile sauti ambayo inakuwa sio halisi. Mara nyingi tunaitumia pale inapokuwa kila mtu huwa ana kitu kinaitwa vocal range. Yaani vocal range ni kile kiwango cha uwezo wako wa kuimba. Ya, yani kwamba pale ninapoishia, yani kiwango chako cha sauti, kwa sababu kuna pichi zingine sio kila mtu anaweza. Kwa mfano mimi ni mtu wa pichi fulani hivi za medium. Lazima ujue vocal range yako, yani wapi unatawala. Ndio maana unasikiaga hata ma Black American mtu anakuambia give me C sharp or give me B flat, I wanna show the gift that God has given me. Yani anakuambia, anakuchagulia ile funguo ambayo anajua yeye anatawala. Unaelewa eh? Sasa watu wengine hawajui, wakifika unapigiwa chochote unashangaa, unaanza kuhangaika. Ni mwimbaji mzuri lakini unaanza kuhangaika. Ni vema kujua vocal range yako, sawa? Sasa head voice ni
ha,
Yaani ile sauti ambayo haiko huku kwa tumbo, inatokea huku kichwani, head voice.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Sawa. Na naweza nikachanganya sauti mbili. Kwa mfano, naweza nikatumia sauti ya tumboni, hii diaphragm voice, lakini soft, alafu nikachanganya na ya kichwani. Angalia sasa nikuoneshe.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Sawa.
Au hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Au unaweza kuchanganya kutoka huku nikaleta hapa. Nikafanya labda
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Ya, nikukaribishe. Hapa ni Eagles Record. Tuna rekodi na tunafundisha vocal, tunafundisha mziki, yani jinsi ya kuimba, na Mungu ametubariki. Tuko na walimu wengi wenye uwezo mkubwa sana hapa Eagles Record. Na tunatengeneza kazi ukiwa huko huko uliko. Kwa hiyo hata usiogope. Wewe utaona namba zinapita hapo, kuna email inapita hapo, tutafute hapo. Tutakuhudumia popote ulipo. Kama uko Arusha ni rahisi zaidi utakuja. Lakini kama haupo Arusha, uko huko ulipo, tutakuhudumia na tukufanyia kazi ya viwango vya ulimwengu ambapo kila mtu anaweza kuielewa. Karibu karibu na Mungu akubariki. Asante.